Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin. Amma ba'd, kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema: naomba nifahamishwe kuhusiana na huyu bwana anayefahamika kama Luqmanul Hakim. Je, alikuwa katika asri gani ama alikuwa katika zama gani? Bismillahi rahmani rahim. Muulizaji mtukufu wa Kiislamu, ama kuhusiana na bwana huyu Luqmanul Hakim, ahlul ilmi wametofautiana kuhusiana na bwana huyu. Baadhi yao wanaonelea kuwa alikuwa nabii min anbiya illah, alikuwa ni mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baadhi yao wanaonelea kuwa alikuwa ni abdun min ibadillahi salihin, alikuwa ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walio wema. Na ukweli wa mambo ni kuwa akhbari zake bwana huyu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuja kwa upana sana kubainisha kuzaliwa kwake na kufa kwake na kuishi kwake, zimekuja kwa uchache sana, ila tu kuna akhbari ambazo kwamba zilizokuja katika Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir. Asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika kitabu chake cha Albidaya wa Nihaya ya kuwa bwana huyu alikuwa akiitwa Luqman ibn Anqa, na kunao kauli nyingine ambayo kwamba ni kusema kuwa akiitwa Luqman ibn Tharan, na alikuwa ni Mnubi. Asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya kuwa bwana huyu alikuwa katika zama za Nabii Allah Daud alayhi salam, na alikuwa ni qadhi katika zama za Nabii Allah Daud alayhi salam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Na kuna riwaya nyingine, mapokezi ambayo kwamba yalikuja kutoka kwa Ikrima, amepokea kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhum jami'an, yasumulia mapokezi hayo ya kuwa alikuwa ni Habashi, kazi yake ni seremala. Lakini asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, wal mashhuru anil jamhur, kauli ambayo kwamba ni mashhur inayofahamika na jumhur ulama kuhusiana na bwana huyu ni kuwa alikuwa hakiman, ni mja ambaye kwamba aliyopatiwa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyan, na alikuwa ni wali miongoni mwa mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam yakun nabiyan, na wala hakuwa ni nabii, bali alikuwa ni mja mwema. Hivi ndivyo anavyojulikaniwa na jumhur ya ahli ilmi. Hivi ndivyo zilivyokuja akhbar katika Albidaya wa Nihaya kama namna alivyobainisha Ibn Kathir. Na narudia tena ya kuwa asema Ibn Kathir ya kuwa bwana huyu alipatikaniwa katika zama za Nabii Allah Daud alayhi salam, na alikuwa ni qadhi. Kuna kauli nyingine yenye kuonyesha kuwa kupatikana kwake ama kuishi kwake, aliishi kwenye muda ule ambao kwamba baada ya zama za Nabii Allah Isa alayhi salam, baada ya kuondoka Nabii Allah Isa alayhi salam na kunyanyuliwa mpaka kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katikati yake pale ndiyo alikuja bwana huyu Luqmanul Hakim, na ujuzi zaidi uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna nilivyosema kuwa akhbari za bwana huyu hazikuja kwa upana kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tutaegemeza elimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni mjuzi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.